Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina mada nzuri ambayo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Na leo tunaenda kuangalia mada inasema hivi kwamba unapomlalamikia Mungu kwamba hakujibu au hakusaidii, tegemea haya tisa haraka kukutokea. Unapomlalamikia Mungu kwamba hakujibu au hakusaidii, tegemea haya tisa haraka. Safari ya maisha ya watu wengi duniani, wanapokuwa wanapata matokeo, huwa siku zote wanaishi maisha ya kuamini kwamba mambo yako sawa. Lakini wanapoanza kupata changamoto, wanapoomba hawajibiwi, wanapopitia changamoto za kimaisha, huwa siku zote wanaanza kumlalamikia Mungu na kuhisi kama Mungu kawaacha, Mungu hayuko upande wao, Mungu hawapendi. Sasa utaweza kugundua kwamba unapolalamika kulingana na maandiko, utaweza kukutwa na haya. Cha kwanza, utaweza kutumiwa nyoka wa moto. Kusoma kile kitabu cha Kutoka, tunaona wana wa Israeli walipomlalamikia na kumnungunikia Mungu, Mungu hakuwajibu, bali aliwatumia nyoka wa moto ili awang'ate. Kulalamika ni kumwambia Mungu, wewe huna nguvu, huwezi na hauna msaada wote kwenye maisha yangu. Kulalamika ni kusema kwamba Mungu hana nguvu ya kukuokoa. Ndio maana Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, kama nimeweza kuwatoa, kumpiga Farao kwa mapigo 10, kuwaongoza, kuwapa mana na kufanya 1, 2, 3 yote na kuteketeza wana wa Farao na magari yao na silaha zao kwenye bahari ya Shamu. Sasa kwa nini hamniamini? Kwa nini mnazidi kulalamika? Kwa hiyo moja kwa moja akawatumia nyoka wa moto, lakini baadaye Musa alipomwomba akawalilia, na maana Mungu akatengeneza nyoka wa shaba wa kuwaokoa. Kwa hiyo unapotoka kwenye level ya kulalamika ukaingia kwenye level ya kujenga imani katika Kristo bila kujali hali gani unayoendelea, ndo hapo utaweza kumpendeza Mungu. Tofauti na hapo utazidi kuumizwa zaidi na kushambuliwa zaidi. Lakini kitu cha pili ni kupoteza thamani, hadhi ya kuwa mtoto wa Mungu na kuonekana kama mbwa. Nikiwa na maana gani? Ukisoma kitabu kile cha Mathayo, mama aliyekuwa analalamika analia akamwendea Yesu akimlilia juu ya ishu ya mtoto wake. Yesu akamwambia hivi kwamba sisi hatuwezi tukawapa chakula cha watoto mbwa. Kwa hiyo kulia mbele ya Yesu ikaonekana kwamba yule mama alikuwa ni kama mbwa. Sasa lazima tufikie hatua tujue, baadaye yule mama aliweza kuongea neno la imani akasema hata mbwa hula makombo ya bwana wake. Kwa hiyo ikawa imempandisha imani ya kuanza kujua kwamba kumbe kuna kitu kinachoitwa imani kuliko kulia. Kwa hiyo kulia mbele ya Yesu kunamtangaza au kunatangaza rasmi kwamba wewe huna thamani, huna hadhi, huna umuhimu wa kupokea kila ambacho kimeandaliwa. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18, Mungu mwenyewe anakuambia shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu. Lakini watu wengi tunapokuwa tunapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, hata kumshukuru Mungu ni kazi, bali tunazidi kulalamika. Lakini kitu cha tatu ni kutojibiwa kwa sababu ya kukosa imani. Waibrania 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa unapokuwa unalalamika, ina maana huna imani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 1:5 inakwambia asiye na hekima aombe hekima, ila aombe kwa imani, maana asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Kwa hiyo pandisha kiwango cha imani, acha kulia, acha kulalamika, acha kunungunika, acha kumnungunikia Mungu. Mimi nakupa uhakika utaanza kutembea na majibu ya maombi yako yote. Lakini kitu cha nne, utazungushwa sana na kupoteza muda mwingi kwa kitu ambacho ungeweza kukipata kirahisi.
Watu wengi duniani hatujui, lakini tunapokuwa hatumwamini Mungu, tunapokuwa tunamlalamikia na kumnungunikia, moja kwa moja tutajizungusha kupata majawabu. Kumbuka, imani ni password ya kupokea chochote muda wote, saa yoyote kwa Mungu. Lakini tunapokuwa tunalalamika, tunanungunika, tunajizungusha, tunatengeneza mazingira ya hivyo, Mungu anaona ni kama tuna doubt na nguvu zake, kama tuna doubt na uwezo wake, kama tuna doubt na mamlaka yake. Sasa hicho kitu kitatufanya tuzidi kutengwa, kuumizwa, kuteseka bure, wakati Mungu angeweza kutusaidia. Lakini kitu cha tano ni safari ya maisha yako kurefushwa na kupitishwa jangwani badala ya barabara nzuri. Unapokuwa huna imani, unatengeneza mazingira ya kupita kwenye mabonde, makorongo, kujaribiwa zaidi, kuumizwa zaidi, kuteswa zaidi. Hebu angalia, wana wa Israeli walitoka Misri na wangeweza kufika Kanaani hata ndani ya wiki moja. Lakini kwa sababu ya kulalamika, kunungunika, kukosa imani, moja kwa moja waliweza kukaa miaka 40 jangwani, Mungu akiwapitisha njia ambazo ni mbaya, ili watu wote wale wanaonungunika, wanaolalamika, kizazi kile kiondoke, kife, ili waingie wale wa kizazi ambacho amekiteua na aliamua kukichagua. Kwa sababu ukifuatilia vizuri kipindi kile cha Joshua na Caleb, tunaona kuna watu walilalamika, wakaleta taarifa mbaya za kuhisi kama watu wanakoelekea huko Kanaani, watu wanefili warefu wanaokula watu. Sasa Mungu akachukia, akasema hakika kizazi hichi kilichopotosha taarifa za Mungu na kunifanya mimi nionekane kama siwezi, nitakiangamiza jangwani, ila kizazi kitakachozaliwa kipya na Joshua na Caleb ndo wataweza kufika Misri, I mean kufika Kanaani. Kwa hiyo hicho ndo kitu kilichotokea, watu wakapoteza muda mwingi sana kwa kitu ambacho kingeweza kuchukua muda kidogo. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka. 6, utakula mboga moja badala ya mboga nyingi au mambo mengi. Nikiwa na maana gani? Maandiko yanasema kwamba yule aliye na imani atakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Nataka nikwambie, imani ni password ya kupokea kwa Mungu. Imani ni password ya kubadili historia ya maisha yako. Imani ni password ya kubonyeza switch ya mafanikio. Leo unapoanza kubadilika, unapoanza kuamini, unapoanza kutembea na uhakika, unapoanza kutembea na imani kwamba Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kukuokoa, Mungu anaweza kukuponya, Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukulinda, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na usiwe na mashaka yoyote. Mimi nakupa uhakika, hiyo ndo password, hiyo ndo switch, hayo ndo mafanikio ya ushindi. Lakini unapokuwa na doubt, wasiwasi, na maana moja kwa moja utapata kidogo au hata na kile kidogo utakosa kabisa. Lakini kitu cha saba ni kuwa kama makapi yanayopeperushwa na upepo au yanayoyumbishwa. Ukisoma Yakobo 1:5 anakuambia aombe kwa imani, lakini asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo, na mtu huyo asitegemee kupata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo imani ni ule uhakika, imani ni kule kutoteteleka, imani ni ule ujasiri kwamba Mungu anaweza kukuokoa, kukusaidia. Najua kwa sasa inawezekana unapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, unapitia magonjwa, mateso, maumivu, lakini leo tembea katika imani. Sema kwamba kuanzia leo nimepona, kuanzia leo nimefanikiwa, kuanzia leo Mungu yuko upande wangu, kuanzia leo nitampenda Mungu kwa moyo, akili na fahamu na nguvu zangu zote. Kuanzia leo sitoteteleka kamwe. Unapotembea na uhakika huo, ukaacha kuangalia magonjwa, ukaacha kuangalia mateso, ukaacha kuangalia umaskini, ukaacha kuangalia madeni, ukaacha kuangalia chochote kile ambacho ni cha giza, mimi nakupa uhakika Mungu ataanza kujifunua kwako na kukuonesha. Maana maandiko yanasema niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, Yeremia 33:3. Lakini 9, nitegemea kupoteza haki yako na moja kwa moja wokovu wako au muda mwingine kifo kukupata. Watu wasio na imani ni rahisi sana shetani kupata mlango. Watu wasio na imani ni rahisi sana adui kupata mlango, kwa sababu shetani atapita Pale ambapo anafunguliwa mlango. Shetani atapita pale anapopewa nafasi ya kupita. Shetani atakutesa pale unapokuwa una mashaka. Maana ukiwa ni uvuguvugu, ina maana ukiwa na ndimi mbili, hizo zote ni ishara za mtu ambaye hawezi akabarikiwa. Nataka nikukumbushe, usiache kutafuta vitabu vyetu, usiache kutafuta ushauri kwetu, ili Yesu azidi kukubariki. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.